Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe una mume. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe una watoto, waonee huruma watoto wa wenzako, toa kauli. Kama huu utekaji unaoendelea hauna baraka zako, tunakuomba utoe kauli. Kama huu uuaji, haya mauaji yanayoendelea hayana baraka na Samia Suluhu Hassan, tunakuomba utoke hadharani useme huhusiki na utuambie kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo sio sehemu ya watu wanaoteka watu. Kwa nini uko kimya mpaka leo? Tunakutaka rais ujitokeze hadharani useme wanaoteka watu ni wakina nani na umechukua hatua gani? Peoples, sikilizeni wananchi, polisi hawa ni wafanyakazi wetu. Wajibu wa jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao. Wajibu wa usalama wa taifa ni kutafuta taarifa na kufanyia kazi. Inakuwaje leo wamefika watu karibu 400 wametekwa, hawajulikani walipo, hakuna taarifa yoyote tunayopewa. Tunamwomba rais, wajibisha vyombo vyako kama havihusiki. Tunamtaka IGP atoke hadharani. Tunamtaka mkurugenzi wa usalama wa taifa atoke hadharani aseme hawa wanaoteka watu ni wakina nani. Tunataka waziri ajiuzuru mara moja kwa sababu ameshindwa kuwajibika. Waheshimiwa viongozi, mnacheka kwa sababu anaotekwa ni Chadema, na wakati mwingine mnakaa na waume zenu mnacheka kwa sababu anaotekwa ni Chadema. Hawa watekaji wakimaliza Chadema watawashughulikieni nyie CCM msiyeunga mkono wizi wa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Watawashughulikieni nyie CCM wenzao msiyeunga wizi wa diwani. Watawashughulikieni nyie CCM msiounga wizi unaofanywa na viongozi wenu wa wilaya na wa jimbo, ili tuweze kuondokana hivi vitisho. Vitisho hivi vinahitaji kukemewa na wana CCM, vinahitaji kukemewa na wanachadema, vinahitaji kukemewa na viongozi wa dini, vinahitaji kukemewa na watu wote. Tunataka taifa la watu wenye uwezo kupendana. Tunataka turudi kwenye enzi zile za Mwalimu Nyerere. Ukiwakuta watu wamekaa hapo, mwana CCM ameshika kijombelo hicho hicho, mwana Chadema ananyoa kijombelo hicho hicho. Hayo ndio maisha tunayataka Watanzania. Na wakati mwingine tunataka siasa safi. Tunafanya siasa za majukwani, lakini ukienda kwenye ndoa zetu tunataka tuone mwanachadema ameoa mwana CCM. Tunataka tuone mwana CCM ameolewa kwa mwanachadema. Siasa yetu isitugawe. Ukimwona mwanasiasa analeta siasa za chuki, siasa za hofu, hilo ni jitu linyonyaji, hilo ni liizi, halijiamini. Waombe, uchaguzi ukifika, chagueni viongozi sahihi watakaowasimamia mapato na matumizi yenu, ili mmeelewe mmetoka wapi, mko wapi. Lakini mheshimiwa mwenyekiti wa chama kata hii ya Igumbilo, nimepita mitaani kwenye hii kata ya Igumbilo, kipindi hii kata akiwa diwani ni wa Chadema, tukiwa na wenye viti wa serikali za mitaa tulichana mabarabara kila mtaa. Uongo kweli? Naomba niwaulize leo, ni lini watu wa Igumbilo mmetengenezewa barabara zenu? Halo? Kwa hata greda hamjawahi kuliona. Ai. Wakija hapa na propaganda zao, waambieni Nyalusi amesema anataka kujua fedha mnazokusanya za halmashauri mnapeleka wapi?
Hatuyaoni maendeleo, na kwa sasa wasiwaingilie, wawaacheni muandae wenye viti wa serikali za mitaa wazuri ambao watakuja kusimamia maendeleo yenu. Tunataka maendeleo kata ya Igumbilo. Tumechoka vitisho, tumechoka masimango. People! Lakini vile vile watu wa Igumbilo, naomba niwahakikishie mambo yafuatayo. Mheshimiwa viongozi wa chama kata ya Igumbilo, sisi kama wilaya, kama jimbo, tumeshaandikia barua taasisi zote za dini. Tumewaomba ushirikiano, tuandae wagombea wa serikali za mitaa wazuri. Tunataka Waislamu tushirikiane nao kuandaa wagombea wazuri wa serikali za mitaa. Tunataka Wakristo, viongozi wa madini yote Wakristo, tushirikiane kuandaa viongozi wa serikali za mitaa watakaokuwa na hofu ya Mungu. Kuna wakati mwingine tunakuwa na viongozi wa hovyo, hawajui kwenda kuswali msikitini, hawajui kwenda kanisani. Hivi hawa hofu ya Mungu wanaitoa wapi? Kwa hiyo niwaombe tushirikiane kuandaa wagombea wa serikali za mitaa, twende tukashughulike na hawa wenye viti waliochaguliwa na bunduki. Na safari hii CCM jimbo la Iringa mjini, mnataka hamtaki, mtazungumza. Hii mikutano hii tuliyoianzisha hii, tutafanya mitaa yote 192. Tutatoa elimu. Safari hii tunataka mumchague mwananchi kiongozi wenu mnayemtaka, sio mwenyekiti anayetokana na bunduki. Lengo na madhumuni tuwapate viongozi watakaowajibika kwa wananchi, sawa sawa. Lakini nataka nijiulize, tumeambiwa kuna vitisho Igumbilo. Unapata wapi jeuri ya kumtisha mwanaigumbilo mwenzako ambaye hana hela, wewe unayemtisha huna hela, ili unufaike na nini? Kwa hiyo t-shirt unayohongwa na viongozi wako, hayo ndio maendeleo unayoyataka mwanaigumbilo, sio? Hivi hivi, ondokaneni na tabia ya kutishwa na hawa watu. Akikutisha tuwasiliane. Safari hii tumewaambia hawa Green Guard, hawa Green Guard wa CCM tumewaambia ni kweli sisi hatuna uwezo wa kuanzisha hivi vikundi vyao vya kihuni vya kutisha watu, vya kupiga nondo watu, vya kuwaibia watu. Sisi Chadema tunawaandalieni viongozi wazuri watakaokuwa viongozi wenu, watakaosimamia maslahi yenu pasipo kutumia bunduki, pasipo kutumia mapanga, pasipo kumtisha mtu yoyote. Sisi tunafanya kazi hii kwa kumshirikisha Mungu wetu. Huu utekaji mnaousikia unaendelea, na wakati mwingine mnakaa na wake zenu hivi. Huu ugumu wa maisha tulionao huu unabagua. Wana CCM wana hela, wana Chadema mlioko Igumbilo mna hela. Kwa nini tusiungane kukemea viongozi wanaotutengenezea matatizo? Hakuna mwana CCM anataka kuishi maisha magumu. Hakuna mwana Chadema anataka kuishi maisha magumu. Adui yetu hapa nambari moja ni viongozi wanaoshindwa kutatua changamoto za wananchi. Watu wa Igumbilo, kikawaida watu wa Igumbilo ni wafanyabiashara, ni watu wa kufanya kazi.
Mimi nazaliwa jimbo la Iringa mjini hapa Igumbilo, kuna wazee wetu wanafanya biashara ya kufyatua tofali mabondeni, wanalisha watoto zetu, wanalisha jamaa zetu, maisha yanaenda. Lakini nimekuja hapa nimeambiwa safari hii limewapata halmashauri, madiwani wote CCM, wabunge wote CCM, badala ya kuwapunguzia ugumu wa maisha wamekaa mkuu wa wilaya, wamekaa na meya, wamekaa na mbunge, wamekaa na mkuu wa mkoa, wote hawa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamekaa kwa pamoja, wakaamua kuja kuwaibia matofali yenu. Mimi kama mwenyekiti wa chama jimbo la Iringa mjini, nataka niwaambie, nawapa pole sana. Poleni vijana wa UVCCM wafyatua tofali. Poleni sana UWT mnayekandaga yale matope ili zipatikane hizo tofali kwa kuibiwa na viongozi wenu, kwa sababu walichokifanya ni wizi kweupe. Yaani miaka yote mnafyatua tofali ndani ya nje ya mita 60. Leo wameona hawana njia ya kuwaibia nyingine, wakaja na slogan ya kwamba mmefyatua ndani ya mita 60. Sasa naomba watu wa Igumbilo na viongozi wote wa CCM mlioko hapa, waambieni Nyalusi kasema CCM kata ya Igumbilo imebariki wizi wa tofali wa wananchi wa kata ya Igumbilo. Na nataka nikiondoka hapa CCM waje wawaambie tofali zenu walizowaibia wana Igumbilo wamepeleka wapi. Lakini cha pili nataka niwaambie viongozi wa CCM, wizi wa tofali mliowaibia watu wa Igumbilo hamjaathiri Chadema peke yake, mmeathiri mpaka CCM ya kwenu, na tutakwenda kuwaadhibu kwenye huu uchaguzi wa serikali za mitaa. Peoples. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama kata hii ya Igumbilo, ni kwa sababu Igumbilo sina mwenyekiti wa mtaa hata mmoja na sina diwani. Ingelikuwa nina wenyeviti wa serikali za mitaa Igumbilo, ningekuwa na diwani Igumbilo, haki ya mama, kesho ningekamata wote hao wezi walioibia tofali, kwa sababu hao ni wezi, wezi waliotumia bunduki. Sheria iko wazi, ukifyatua tofali kwa kuvunja sheria unahitaji ukamatwe, wakupige faini, sio kuibie tofali.
Tumeteseka miaka mingi.
Peoples. Lakini nimeona kelele yenu vijana madereva bajaji, madereva bodaboda. Hawa madereva bodaboda hawa vijana sio wanapenda kuendesha bodaboda, lakini hawana ajira. Wameamua kujiajiri kuendesha bodaboda, alafu wanatapeliwa. Viongozi wa CCM mnakaa kimya, watendaji mnakaa kimya. Hili si jambo sawa sawa. Na mimi kama mwenyekiti, kwa sababu nimeipata hii kero kata hii ya Igumbilo, naomba nimwagize mwenyekiti wa chama kata ya Igumbilo, naomba tafuteni taarifa ya hawa madereva bodaboda waliokuwa na mikataba, waliodhulumiwa, ili tuwatetee wapate stahiki zao, kwa sababu huyu dereva bodaboda ikiwa ina mkataba, tafsiri yake ni nini? Hesabu yake inakuwa ni kubwa. Kwa kijana huyu anajibana, ajikwamue na umaskini alionao, alafu viongozi wa CCM wanakula rushwa, hawawasaidii hawa dereva bodaboda, wakati ni sehemu ya ajira ambao wamejiajiri. Hili sikubaliani hata kidogo. Naomba nifikishe salamu zangu kwa jeshi la polisi. Peoples. Jeshi la polisi, Mimi kama mwenyekiti wa Chadema jimbo la Iringa mjini, nataka nikuhakikishie IGP, unapenda hupendi, tutatekeleza maazimio ya kamati kuu ya Chadema. Unapenda hupendi, tutatekeleza matakwa ya mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe ya tarehe 23. Wote tunakwenda Dar es Salaam, tutaanzisha maandamano ya kudai watu waliotekwa. Kama vipi waachieni, na kama mmewaua tupeni maiti zao tukazike, msiba tulie uishe. Right ya IGP, ungejua mateso mnayetupa. Huyu IGP simuelewi, sijui ana mke, sijui hana watoto, sielewi. IGP, na kuomba uliko huko usikie maneno haya. Hivi ikitokea mtoto wako ama mke wako ametekwa alafu usimpate, unafikiri utakuwa kwenye hali gani mpaka huo muda utakapokuja kuambiwa wapo au waliuawa? IGP, usizihaki maisha ya Watanzania kwa sababu unalipwa mshahara. Huo mshahara unaolipwa IGP ni kodi za Watanzania. Mshahara usikupe kiburi, mshahara usikupe jeuri. Pua yako imetizama chini, na wewe ipo siku Mungu atakuchukua. Ruhusu Watanzania wanaotafuta watoto wao waliotekwa waendelee kutafuta. Ruhusu viongozi wa Chadema na Watanzania watakaotaka kuungana kuandamana kudai watu hao waachiwe, waachiwe. Kama hakuna mauaji, kama hakuna kutekana, Chadema tutaandamana ili iwe nini? IGP, unafikiri tunaandamana tunapenda? Leo ninapozungumza na wewe IGP hapa, mimi nimeondoka nyumbani, mama yangu mzazi ameniambia maneno yafuatayo: mwanangu, kwa kuwa wewe ni kiongozi, endelea kupigania maslahi ya Watanzania, usiogope, hautakufa bali utaishi ili utusimulie matendo makuu ya Mungu. Na nataka niwaambie viongozi mlioko hapa, unaweza ukafikiri mama yangu mzazi maneno hayo ameniambia kirahisi, amenipa ujasiri niendelee kupigania maslahi ya Wanairinga, niendelee kupigania maslahi ya wanakata ya Igumbilo, kwa sababu wamejawa dhuluma, wanadhulumiwa, wanaonewa, wa kuwasemea ni sisi. Sasa kama watu nao wasemea mnatuua, mnataka watu hao wasemewe na nani? Peoples. Niwaombe viongozi wangu wa chama wa kata hii ya Igumbilo, msiogope kuwasemea wana Igumbilo kwa sababu ya kuwa na hofu. Mimi nilikuwa mwenyekiti 2014, tulienda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. CCM walikuwa na kigenge cha wahuni cha kupiga mapanga watu.
Wanaloga.
Hawataweza. 2014 CCM walikuwa na vijana wao wa Green Guard special kwa majina ya kina Masai. Kazi yao ilikuwa ni ya kuwapiga watu mapanga. Mimi Nyalusi nilimkabidhi Mungu, Wanachadema walimkabidhi Mungu. Naomba muwaambie viongozi leo, Nyalusi ametukumbusha ishu ya kina Masai. Masai alikufa kifo gani? Masai aliugua ugonjwa usioeleweka, anaumwa nini, na kifo chake kilikuwa kibaya. Msiruhusu watoto wenu nyewe wana CCM waende kupiga watu.
Mwisho wao ni mbaya. Mji wetu wa Iringa umeingia kwenye dhambi kubwa. Kuna dhambi wanafanya watu huku mitaani ya urawiti, wanarawiti watoto ovyo ovyo. Humuoni mkuu wa wilaya akikemea, humuoni mkuu wa mkoa akikemea. Wamewaachia wazazi wanahangaika peke yao. Niwaombe viongozi wa chama tushughulike na hili kundi linalowalawiti watoto wetu. Madhara wanaotutengenezea hawa viongozi wa CCM na serikali yake ni madhara makubwa sana. Na nimuombe mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya hufanyi kazi ya CCM, wewe ni mtumishi, hakikisha unasimamia mji wetu. Hatujazoea kuwa na kesi za kubaka, hatujazoea na kesi za ulawiti kama ziliyoko leo kwenye mji wetu wa Iringa. Tunakuomba tushirikiane kushughulika na haya matatizo, na niombe viongozi tuendelee kukemea. Lakini leo niko hapa Ilala, kero nambari 1 kwenye mji wetu sasa, mji wetu wa Iringa, kero namba 1 ni mji umekuwa mchafu. Mstahiki meya wetu mstaafu ameshazungumza, nitaenda kidetail kidogo. Sisi tukiwa tunaongoza halmashauri tulikuwa na magari, tulikuwa na yale madasbini ya kubebea uchafu. Yaani maana yake mnaposubiria gari ije ichukue huo uchafu, kulikuwa kuna sehemu pa kuchukua ule uchafu. Hatukuruhusu watu wakae na uchafu manyumbani mwao. Mkurugenzi na meya na watendaji wote, na waomba kuanzia kesho fanyeni kazi ya usafi kwenye mji wetu. Otherwise tutashughulika na nyie, kwa sababu ni nyie mnakula kodi zenu. Wajibu wetu sisi walipa kodi ni kuhakikisha mji wetu unakuwa safi, hatupati vipindupindu, kila mtu anaenjoy kwenye mji wake. Leo ninapozungumza na nyie hapa ninapata ukakasi mkubwa, na ninaomba niyaseme maneno yafuatayo. Niombe kwa muda wa dakika moja, kila mtu kwa imani yake, at least tumuombe Mungu, tuombeane. Taifa lilipofika sasa limefika sehemu mbaya. Wanatekwa watu kila siku, wanauawa watu kila siku. Ninapozungumza na nyie leo, kama chama tuna msiba mkubwa. Ameuawa, ametekwa kiongozi wetu, mjumbe wa sekretarieti ya chama taifa, anayefanya kazi ya ofisi ya katibu mkuu, ameshushwa kwenye basi na watu wasiojulikana waliojitambulisha ni maaskari usiku wa kuamkia jana. Leo tunaambiwa mwili wake umeokotwa Ununio na kupelekwa hospitali ya Mwananyamala. Na mtu huyu ni kiongozi wetu ndani ya chama, anaitwa Mzee Ali Mohamed Kibao. Mmemsikia sana, huyu ni kiongozi wetu. Na hivi ninavyozungumza, niwaombe kwa muda wa dakika moja, kila mtu afanye maombi kumwombea mzee huyu. Ameuawa na hawa wanaojiita wasiojulikana